Serikali imetoa pembejeo za ruzuku 100% zaidi ya bilioni 182, na ruzuku hiyo imechagiza katika ongezeko la uzalishaji, ambapo tunafahamu kwamba uzalishaji umeongezeka kutoka tani 310,000 msimu uliopita mpaka sasa hivi tunavyoongea, ambao tumeshasimamisha minada kwenye upande wa kanda ya kusini, tumeshafika tani 410,000, na bado minada inaendelea na kanda ya kati, na bado tunaendelea kukusanya takwimu za uzalishaji. Tunatarajia mpaka kufika mwisho wa msimu tutafikia tani zisizopungua 500,000. Unategemea kuwa na wahudhuriaji wasiopungua 500 kutoka nchi zote duniani, ikiwa pamoja na nchi zile ambazo zinalima korosho. Baadhi ya nchi ambazo zinalima korosho tu labda niwatajie kwa haraka haraka ni pamoja na sisi wenyewe wenyeji Tanzania, lakini tunazo nchi kama vile Ivory Coast, tunazo nchi Cambodia, India, Vietnam, Brazil, Indonesia, Sri Lanka, Nigeria, Guinea Bissau, Burkina Faso, Mali, Benin, majirani zetu Msumbiji, Kenya, Zambia, lakini pia tuna nchi za Madagascar, Mauritius, visiwa vya pamoja na visiwa vya Komoro. Hizo ni baadhi ya nchi ambazo zinalima korosho ambazo ni zaidi ya nchi 30. Kwanza mkutano huu utatangaza fursa za uwekezaji zilizo katika tasnia ya korosho kuanzia shambani mpaka sokoni. Kwa hiyo maana tuongea kuhusu ule mnyororo wote wa zao la korosho kuanzia shambani mpaka mazao yanapofika na kuuzwa kwa sokoni. Kwa hiyo itatupa zile fursa za uwekezaji kwenye mnyororo wote wa zao la korosho hapa nchini, lakini pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Na kwa hiyo tunategemea tutapata wawekezaji kwenye upande wa uanzishaji wa mashamba makubwa ya korosho, lakini pia kwenye upande wa ubanguaji, lakini pia kwenye uongezaji wa thamani wa bidhaa mbalimbali zitokanazo na korosho, lakini pia kufungua masoko ya bidhaa mbalimbali za korosho katika soko la dunia. Lakini pia tuna imani hiyo mkutano huu utaenda kusaidia katika kuimarisha masoko yetu ya korosho katika bara la Afrika. Lakini pia mkutano huu utatumika katika kuimarisha matumizi ya bidhaa za korosho. Mnafahamu kwenye korosho sio korosho karanga tu, tuna bidhaa zingine zitokanazo na korosho. Tuna mafuta ya ganda la korosho, mnafahamu kwenye korosho pia unaweza kupata juisi, sharubati au unaweza pia wine au mvinyo. Lakini pia kwenye korosho unaweza kupata bidhaa zingine, kwa mfano unaweza kutengeneza pombe kali, lakini pia unaweza kutengeneza pia ethanol. Kwa hiyo maana tutakwenda kuangalia manufaa. Mkutano huu utasaidia katika kuangalia ni namna gani sasa kwenye zao la korosho tunaongeza matumizi ya zao la korosho na kunufaika na bidhaa zingine zitokanazo na zao la korosho.
Mkutano huu unategemewa kuhudhuriwa na washiriki wapatao 500 kutoka katika nchi zaidi ya 30 duniani kote, na hivyo itatuwezesha kutoa fursa mbalimbali katika mnyororo wa zao la korosho kwa maendeleo ya tasnia ya korosho na Tanzania kwa ujumla. Nitumie fursa hii kuwaalika wadau wote ili tuweze kujisajili na kulipia ili tuweze sasa kupata sifa ya kushiriki mkutano huu mkuu.
This will be the third time that Tanzania will be hosting the Cashew World, previously doing so in 2008 and 2019. It's been 6 years since the conference was held here, and And we believe the choice of Tanzania once again as host of the ACA conference in 2025 is a step in the right direction. At the 2019 conference, we made key resolutions that were meant to move the cashew industry in Tanzania and Africa as a whole to the next level. A lot to learn from Tanzania, hence our decision to be back here in 2025. Ladies and gentlemen, since its inception, the African Cashew Alliance Annual Conference has, over the past 18 annual editions, served as a unique gathering of cashew experts and stakeholders from all over the world.